Nashukuru kwa mwaliko wenu wa kunialika kufika kwenye kuhudumia nyinyi kama wafanyakazi. Nimefurahi sana. Na waimbaji wa Njiro wana wimbo unaosema washangaa, wenyeji wale washangaa ni nani hao wanaoingia mjini. Kwa hata mimi hapa nimekuja nashangaa tu. Nashangaa mambo ambayo nayaona. Nashangaa. Nashangaa kuona wakurugenzi ati 8. Sisi alikuwa na wakurugenzi watatu au wanne, wamewekewa maidara mengi. Sasa wakurugenzi 8. Nashangaa kwa wahasibu wengi tu, makatibu mtasi wengi tu. Yaani ni mambo makubwa sana. Nashangaa hata hapa sisi tulikuwa hatukuwa na ukumbi mzuri namna hii na viti vizuri namna hii. Kwa nashangaa Mungu anaendesha kazi yake kwa namna pekee sana. Ni juma hili la kuongea na nyinyi wafanyakazi wa ofisi hii, na sitakuwa na mengi sana kusema na nyinyi, lakini ningependa tuwe na fungu hili moja ambayo nitakuwa nairudia kila ninaposimama. Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14 inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Mara nyingi tunaposoma fungu hili tunakomea hapo, lakini fungu la 15 nalo lina uzito wake. Pamoja kwamba Mungu ameahidi ya kwamba atasamehe dhambi na kuiponya nchi yao, 15 kuna ahadi ya pekee. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Ahadi. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Juma hili ninaomba liwe juma la maombi, na tudai ahadi zake. Na moja wa ahadi zake ni hizi, kwamba atasikiliza maombi yetu tutakamuomba mahali hapa. Katika sura ya 13 ya kitabu cha Luka, ndio somo ambalo tutalikita leo kwa kifupi, kwa sababu muda umekwenda sana, lakini tutatafakari kidogo fungu la 13, sura ya 13 ya kitabu cha Luka sura ya 13. Hapa kuna kisa kuna jambo ambalo Yesu alisema. Kianza mstari wa 6. Akanena mfano, mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mzabibu. Akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mti huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Ana shamba la mizabibu, anategemea matunda. Mwaka huu hakuna kitu, mwaka huu hakuna kitu, mwaka huu hakuna kitu. Sasa anaamua nini? Tukate tu, kwa sababu inaharibu tu ardhi, haina faida. Shamba langu halina faida, halina faida. Mungu anatazamia matunda, matunda kutoka kwetu. Anatazamia matokeo mazuri kwa viongozi wa kanisa hili katika conference hii. Anatazamia matunda kwa wakurugenzi. Anatazamia matunda kwa wote wafanyakazi wa hapa. Anatazamia matunda. Na labda niseme pia kwamba hamjui tu kwamba kufanya kazi ya Mungu ni fursa ya pekee. Ni fursa ya pekee. Kuwa mtumishi wa Mungu ni fursa ya pekee. Sio ya kuchukulia poa. Kumtumikia Mungu wa mbinguni ni jambo kubwa sana. Hata nyinyi ambao ni masekretari nyinyi, hata nyinyi ambao ni walinzi nyinyi, mjue kwamba mna fursa ya pekee sana kumtumikia Mungu. Na Mungu anatazamia mambo makuu kutoka kwenu. Mambo makuu. Mambo makuu. Na mmefanya makuu mpaka kufikisha conference mahali iliyofika sasa. Mambo makuu yamefanyika. Na bado Mwenyezi Mungu anataka tuendelee kufanya makuu hayo. Wakati nilikuwa mchungaji, tulikuwa tunahudhuria mikutano ya watumishi kule Upandagila. Na wakati huo nafikiri mitaa katika South Nyanza ilikuwa kama 16.
Mitaa 16. Tena tuko Kagera huko mpaka karibu Igunga huko, mitaa 16. Mchungaji mmoja alikuwa anatoka Union, alikuwa anaitwa Simeon Dea Otieno. Topic yake alikuwa anaizungumzia mara nyingi, kumaliza kazi. Kumaliza kazi. Kumaliza kazi. Mtumishi wa Mungu amefanya kazi akastaafu, akatuachia sisi na sisi tukastaafu. Lakini kila miaka inapokwenda kazi inazidi kuongezeka na matunda yazidi kupatikana. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, tusichoke katika kutenda nini? Mema. Sasa hebu tuendelee kidogo. Huyu anasema tuukate. Yule mtumishi akasema, msawa na akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao, hata niupalilie niutilie samadi, nao kizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ukate. Wacha mwaka huu, wache mwaka huu nao, hata niupalilie niutilie samadi, nao kizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ukate. Maana mnajifikiria sana, kwa nini Mungu ameniruhusu niuone mwaka 26? Kwa nini? Kwa nini Mungu ameruhusu kuifanya kazi ya Mungu mwaka 26? Anatazamia nini kwangu? Anatazamia nini kwako? Anatazamia matunda. Anatazamia matunda. Labda kulikuwa na udhaifu fulani katika utendaji mwaka jana au miaka iliyopita, anataka yale ya udhaifu yasahihishwe. Wewe kama mkurugenzi unajua uliofanya vizuri. Wewe mhasibu unajua ulipofanya vizuri. Au pengine ambapo ulifanya lakini si kwa uzuri kama ulivyotazamia. Anasema nimekupa mwaka huu. Nimekupa mwaka huu usahihishe yaliyopungua. Nimekupa mwaka huu uboreshe utendaji wako kazi. Uache mwaka huu. Kwa hiyo mwaka huu ametupa nafasi ya kuiboresha kazi yetu, ya kupata matunda zaidi. Mwaka huu ni wako na mwaka huu ni wangu. Kwa hivyo ametupa mwaka huu. Pia tumshukuru Mungu. Tumshukuru kwa kutupa nafasi tena. Tumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu. Mara nyingine najiuliza sana. Najua miaka yangu si midogo. Miaka yangu si midogo. Kama nilikuwa mchungaji hapa miaka 70, sasa ni miaka ngapi? 50 na ngapi? Na 5. Tangu nimekuwa mchungaji hapa. Miaka 55.
Kwa nini Mungu amenipa miaka hii? Ana kusudi. Na kwa nini wewe Mungu amekupa kuingia mwaka huu? Ana kusudi. Timiza kusudi lake Mungu. Kusudi lake Mungu litimie. Lakini kutimiza kusudi lake kuna jambo ambalo linaomba sana, na ndilo tutakalo sisitiza sana hapa kwenye maombi. Tunarudi tena kwenye kitabu Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Turudie tena hapo. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, ninyi ni watu wake, mmeitwa kwa jina lake, watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni. Usemi huu, Mungu ni kini cha kazi, ni usemi mzuri. Lakini Mungu huyu ambaye ni kini cha kazi anataka tumuombe mwenye kazi ili kazi hiyo iweze kufanyika kwa bora zaidi. Kwa hivyo watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Kwa hiyo kabla hatujatawanyika, tungechukua muda tena kuomba. Tuchukue muda tena kuomba. Kuna ndugu yangu ambaye ametamka kwamba Mungu amempa karama ya maombi. Huyu namuomba awe mmojawapo wa kuomba. Na pia ningependa mama mmoja aombe. Mama mmoja aombe. Na mzee wetu Barnabas, naomba utamalizia kwa ombi.